Let's head over to Sirisia in Bungoma County, where President Uhuru Kenyatta is currently addressing the crowd. Listen in.
Tafuta. Hiyo hiyo mahakama siku hiyo ilisema kura irudiwe baada ya siku 60 na kura isimamiwe na IEBC. Walisema hawakusema? Sisi tumetii, na ndipo tuko hapa kwenu Sirisia tukiwaomba kwa heshima, jameni, mkubali mtupatie kura yenu. Sasa mwenzangu, na sisi hakuna masharti tumetoa kwa mtu. Sisi tumesema sharti yetu ni moja peke yake, uchaguzi uandaliwe tarehe 26, Wakenya wapige kura, tugojee matokeo. Sisi hatuna sharti ingine, ni hiyo tu. Wenzetu ndio wameweka masharti baada ya masharti baada ya masharti, mpaka dakika ya mwisho amesema mimi najiondoa kwa hii uchaguzi. Kuna haki hapo jameni? Kuna haki hapo jameni? Mjumbe wenu Waluke, nani alisimamia uchaguzi wake? Si IEBC? Principal wa NASA ambaye anaitwa Seneta Wetangula, nani alisimamia uchaguzi wake? Si ni IEBC? Seneta Orengo ambaye ndio anapiga kelele kila siku akituambia ya kwamba kutakuwa maandamano mpaka tupate reform, nani alisimamia uchaguzi wake? Kunaye haki na mambo yale ambayo wanataja hapa jameni? Kunaye haki jameni? Si hii ni njia tu ya kukimbia uchaguzi ndio aweze apate serikali ya nusu mkate, kwa sababu aseme hakuna uchaguzi, lazima viongozi waketi waongee. Si Kenya ni demokrasia jameni? Mnataka haki yenu ya kuchagua viongozi wenu iondolewe, iende iwe haki ati viongozi wenu sasa watakuwa wanachaguliwa kwa boardroom, ati mwananchi hana haja tena. Ati viongozi sasa muende kwa boardroom, muketi, mkubaliane vile mtagawanya serikali na mwananchi hahusiki na mambo haya hata kidogo. Hivyo ndivyo itakuwa jameni Kenya hii. Hivyo ndivyo itakuwa jameni. Anyway, sisi bado tuwasema ni haki yake kusema ya kwamba hasimami, si ni sawa? Kwa sababu hakuna sheria ambayo inamlazimisha. Sisi tunasema ni haki yake na wafuasi wake kusema ya kwamba hawataenda kupiga kura tarehe 26 kwa sababu hakuna sheria pia ambayo inasema lazima mtu apige kura. Ni wewe vile utaamuka, si ndio? Ujiamulie kama utapiga ama hutapiga, si ni kweli? Ile sisi tunasema kwa njia ya heshima, vile wewe unataka kuexercise haki yako ya kukosa kupiga kura, kunaye pia Wakenya mamilioni ambao hawapigi kelele sana kama wewe, ambao wanagojea tarehe 26 wapige kura. Kwa nini jameni uwasimamishe hawa wanataka kupiga kura? Wewe umepata haki yako ya kukosa, ya kusema hutaki kupiga kura. Lakini kama mwenzako amesema anataka kupiga, kwa nini umzuie jameni? Si ni namna hiyo wenzangu? Wewe kama hutaki kupiga kura, kaa nyumbani. Wacha wale ambao wanapanga uchaguzi wapange, ndio yule anataka kupiga kura na yeye pia aweze apate haki yake. Na ni sawa. Na dunia iendelee. Au ni namna gani jameni? Lakini huwezi usimame useme ya kwamba kwa sababu mimi nimesema hakutakuwa na uchaguzi Kenya. Kwani wewe ndio nani? Hata mimi nikiwa rais wa Jamhuri ya Kenya sina nguvu ya kusema ya kwamba Wakenya hawawezi kupiga kura. The most sacred right of any citizen is your right to vote for your elected leader. And nobody can take away that from you. Na ndipo inasemekana sauti ya Mungu hupitia sauti ya wananchi. Tunaelewana? Kwa sababu wananchi wakipiga kura wakiamua, hiyo ndio sauti ya Mwenyezi Mungu.
Hakuna mtu ako na njia. Mimi wazungu kutoka nje, hata akiendelea kuongea na wao, hakuna mtu anaweza kunyang'anya Mkenya haki yake ya kupiga kura kuchagua kiongozi wake. Au namna gani wenzangu? Sirisia tumekubaliana jameni? Na ndipo tuko hapa tukiwaomba tarehe 26 jameni, kwa heshima kubwa, mujitokeze mtupigie kura, tuendelee na kazi, tujenge taifa letu pamoja. Si namna hiyo? Sisi tunataka tuhakikishe hizo shule ambayo ametaja hapa, kwa sababu sasa tunaendelea tukianza mwaka ujao, tunataka watoto wote wa Kenya.